Na nataka niwaambieni ukweli, there is no way tutaondoa intermediaries. Tunachotakiwa kukiangalia, kama bei ya mlaji imeongezeka kwa 100% kwa mkulima aliyoko shambani, ka benefit asilimia ngapi kutoka kwenye ile 100%? Hii ndio la msingi. Sasa hivi Esther katolea mfano Tarime. Serikali imefanya nini? Tumevi-unlock vyama vyote vya kahawa, vya pamba, vya tumbaku, vyote tumevipa mandate mbili, ku-aggregate cereals na ku-aggregate mazao yao ya biashara yanayoitwa, kwa sababu the biggest business itakuwa chakula. There is no way tutakimbia kwenye huu ukweli. Ni lazima sisi kama serikali na sisi kama wabunge ni lazima tumprotect mkulima, lakini hatuwezi kumprotect mkulima bila kufanya proper investment kwenye infrastructure. Serikali imetoa fedha mwaka huu inajenga maghala 70, tuna revive masoko ya Tarime, tuna revive soko la Ngara, tuna revive soko la Ngara, tuna revive.
Nimekuongezea sekunde 40. Endelea Mheshimiwa wa Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalizie kwa kusema hivi. Hakuna njia tutamuondoa mfanyabiashara kwenye mazao. Hakuna.
Taarifa.
Hamna taarifa sasa. Endelea Mheshimiwa Bashe.
Namalizia tu. Hakuna njia tutamuondoa mfanyabiashara kwenye mazao, na hakuna njia tutakwepa forces za demand and supply kwenye soko. Bungeni hapa tulilazimisha serikali kwenye korosho, tumeenda kuwatia hasara wakulima. Bungeni hapa tulilazimisha serikali kuintervene kwenye pamba, tukatoa 1200 ambayo haiko sokoni. Leo tuna struggle na matatizo ya pamba. It was this parliament iliyoifikisha serikali kununua pamba kwa 1200 ambayo haipo sokoni. Aliyepata hasara alikuwa ni mkulima. We will never allow this. Never government intervention kudisturb soko. Tutapunguza gharama za ununuzi, tutapunguza gharama za uzalishaji, na hiyo ndio best practice. Tutaongeza tija, tutaongeza kupunguza gharama za production ili mkulima azalishe kwa gharama ndogo, auze anakotaka. Asanteni.